Bwana, kwanza habari zenu ndugu zangu, na imani ni wazima kabisa wa afya. Nami sina budi kuwaambia kwamba leo niko hapa kuwaletea michongo tofauti tofauti ambayo inayotokea ili uweze kuingiza pesa. Hii channel bwana ni kwa ajili ya habari mbalimbali ambazo zinazotokea ndani na nje ya nchi. Sana sana imebobea sana kwenye mambo ya uswazi. Nadhani watu wangu wanajua sana content zangu ambazo nazoziweka hapo ni za uswazi, wale madada wale wakiwa wanakatika katika nini, watu washazoea hayo mambo. Kwa hiyo wanaona hawaelewi vitu vingine mimi nikiwa na vi-upload katika hii channel. Hii channel bwana ni kila mtu anaweza akaenjoy nayo, kwa sababu naweka content tofauti tofauti ili mtu apate kuenjoy. Wewe cha msingi subscribe channel yangu NARD TV. Kuna vitu vingi sana huwa vinakuja. Mimi nazungumza na nyinyi hapo. Nazungumza na nyinyi ambao wewe kijana unafanya kazi zako, unaingiza pesa. Na kuna mwingine hana kazi yoyote ila anatumia smartphone vibaya. Umeona? Hii smartphone inaweza kukuingizia pesa hata kama hufanyi kazi ya aina yoyote. Na kama unafanya kazi basi unaweza ukatumia muda wako wa ziada kuingiza pesa kutumia smartphone yako. Hivyo basi mimi nakwambia kitu kimoja. Kuna app fulani inaitwa DELASKA Agency. Nadhani kwenye video iliyopita nimezungumzia. Hii app bwana inaweza ikakutajirisha, inaweza ikakupatia vipesa vidogo vidogo vya matumizi, vyakula, nini. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi vya kufuatilia katika hii app. Naomba msipuuzie kwa sababu hata mimi nimejiunga katika hiyo hapo inaitwa DELASKA Agency. Mimi nitakuwekea link hapo, wewe utaingia, utajisajili, na kama kuna tatizo lolote huwezi kulisolve basi naweka na namba yangu ya WhatsApp, utanitafuta, nitakuelekeza vizuri tu. Hii hapo bwana, nisikilize kwa makini. Hii hapo ni kwamba kujisajili ni bure kabisa. Ila kujiunga ili app yako iweze kufanya kazi na kuendelea kuingiza pesa, basi utatoa shilingi 13,000 ili uweze kuingia katika hiyo app na kujiunga ili uendelee kuingiza pesa. Lakini sasa ukishajiunga wewe unafaidika na nini? Sikiliza nikwambie kwa makini. Wewe ukishajiunga katika hiyo app kwamba kazi yako ni nini ili uendelee kuingiza pesa? Kazi yako wewe ni ndogo sana. Kuna kazi za kufanya kama kazi tano hivi. Mimi nitakutajia katika hizo kazi tano au nne sikosei. Kazi kubwa ya kwanza au naweza nikasema kazi kuu inayokufanya wewe kuingiza pesa ni kazi ambayo wewe ushare linki. Yaani inamaanisha wewe itabidi ushare linki. Hiyo linki ambayo unayoshare, unashare linki kwa mtu au rafiki. Yule ukishare linki kwa mtu ya DELASKA Agency, akijiunga, ukimtumia mtu hiyo linki akijiunga nayo, basi wewe unapata shilingi 6,000. Ushanielewa bwana hapo? Yaani wewe ukamtumia mtu linki ya DELASKA Agency, yeye akijiunga akilipia, wewe anakuingizia shilingi 6,000. Na yeye huyo huyo mtu akimtumia mtu mwingine akijiunga akilipia, yeye anaingiza shilingi 6,000, alafu wewe unaingiza shilingi 3,000. Umeona bwana mambo yanavyoenda? Na huyo mtu mwingine pia akitumiwa linki, akimtumia mtu mwingine linki akiingia, basi yeye atapata shilingi 6,000 na wewe utapata shilingi 3,000, na yule ambaye alikutumia linki mara kwanza atapata shilingi 1,000. Hiyo ndo njia kuu ya kuingiza pesa kupitia DELASKA Agency. Sasa utawatumia watu wangapi hiyo linki? Sijui unanisoma vizuri hapo. Ina maana ukiwatumia watu zaidi ya 10, basi unakuwa una pesa ndefu sana wakijiunga. Nao watu nao wakiwatumia watu wengine, kwako inaendelea kuingia mpunga. Umeona? Na ukishafikisha watu 20, yani umefikisha watu 20, basi unazawadiwa shilingi 5,000 tena na DELASKA Agency. Hiyo ndo njia kuu kubwa ya kwanza katika DELASKA Agency. Ukiwa umejiunga, basi ndo mfumo wa kupatia pesa ni huo hapo. Basi achana na huo mfumo mkubwa, njoo kwenye mifumo midogo midogo nikuelekeze zaidi. Mifumo midogo midogo iko hivi. Kuna njia ya video.
Yani hiyo njia ya video, yani kuna video wanakupa kampuni, wewe unakuwa unaiangalia ile video. Ile video wanaokupa basi haizidi hata dakika moja. Ile video ndo kwanza ina sekunde 50 na kushuka chini. Sasa basi wewe ukiview ile video kwa ukiview video moja unapata shilingi 250. Sasa wewe utaview video ngapi? Niambie mwenyewe utaview video ngapi uendelee kuingiza kujipatia mapesa. Achana na hiyo masuala ya video na acha. Twende kwenye upande wa maswali. Kuna maswali kampuni inatoa maswali matano. Hayo maswali matano kwamba wewe ukijibu maswali matano hayo, kuna kila swali moja unalojibu kuna pesa inazidi kuingia katika akaunti yako ya DELASKA Agency. Shanyelewa bwana, achana na hayo maswali sasa. Njoo kwenye upande wa status. Status viewers. Na maanisha kuna picha kampuni inakupa ambayo wewe utachukua hiyo picha na kuiposti katika WhatsApp yako. Alafu sasa wale watu wanaoview ile picha, basi wewe moja kwa moja una screenshot then unawatumia. Alafu sasa wao wataanza kukadiria watu wangapi wameangalia, wataanza kukulipa kwa njia ya kupitia viewers waloview ile picha. Lakini sasa watakulipa kutokana na viewers. Viewers wao wanakulipa kivipi? Kuanzia viewers 30 ndio wanaanza kukulipa. Sasa wewe niambie, wataangalia watu wangapi hiyo picha? Ushanisoma mpaka hapo? Kwa hiyo kuna vitu vingine ndugu zangu, msipuuzie. Simu yako ni pesa yako. Simu yako ina uwezo wa kuingiza pesa kila siku ukatengeneza mshiko. Kuna watu kibao, hebu ufanya research, kuna watu kibao ambao wanaingiza pesa tu kila siku, wanaingiza pesa tu kila siku kupitia DELASKA Agency. Kwa nini wewe usifanye kitu kama hicho? Mimi kazi yangu ni kukuelekeza wewe, na nitakuandikia namba yangu hapo uje kwenye WhatsApp, na vile vile nitakuwekea linki ya kujisajili. Ukiona uelewi chochote njoo kwenye WhatsApp niulize, nikupe mchongo. Mimi nitakufundisha, nitakuelekeza kila kitu, na utaona watu wengine ambao wanafaidika kupitia DELASKA Agency. Usipuuzie. Unaweza ukakaa kinyonge mtaani kwamba hauna dili wala nini, alafu unamiliki simu kubwa. Ndugu yangu, njoo tufundishane kuhusu DELASKA Agency. Na wale wanangu ambao wao wanaopenda ile mizigo, kwamba zile content ambazo mimi nazowatumia nazoziingiza katika YouTube WhatsApp yangu, basi wasivunjike moyo. Katika YouTube yangu nayotumia kumlazi, wasivunjike moyo. Wao waendelee kusubscribe, waendelee kufuatilia vitu ambavyo mimi ninavyoviweka. Kwa hiyo nyinyi msife moyo, mimi kila kitu na posti, lakini masuala yetu mambo ya uswazi nini nini hakosi kwa wiki, lazima mimi nilidumbukize kwa sababu mambo yapo mengi sana mtaani. Thank you. Naitwa Prince Nadi na hii ndo channel kabisa ya Nadi TV. Subscribe uendelee kupata madili mengi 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 mengi. Mimi siwezi kukuacha hivi hivi uteseke. Asante.